Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
So guys, kama kuna kifo imeuma watu ni kifo ya Baby Neillah. Najua most of you mnajua Baby Neillah alikuwa a very very famous TikToker. Huyu msichana alikuwa famous kabisa pale TikTok. And Baby Neillah alizaliwa on 14th na amekuja kupass on 15th. Imagine, a day after her birthday. Alizaliwa on Valentine's Day and akapass the next day. Na hiyo ni kifo ambayo imeuma kila mtu, mamake pia, and to the mother. Huyu mama alikuwa anapenda ule mtoto. Huyu mama alikuwa anapenda huyu mtoto. My Lord. Wale mnajua safari ya Baby Neillah haijaanza saa hii. Baby Neillah mnakumbuka lini akiwa kwa Tuko, mliona mamake akifanyishwa interview. Neillah kakiwa katoto kadogo kabisa kabisa kabisa. But now imagine vile mamake alikuwa ana explain, like doctors walimpeanga 2 years ya kuishi. Like akishamaliza miaka 2 itakuwa imeisha hivyo. But kuna Mungu na kuna Mungu wa ukweli. Because Baby Neillah akipass alikuwa amefikisha 8 years. Amekuja kupass akiwa 8 years old. Sio ni God. Sasa wacha tuingie hapa. Huyu mtoto ni kali sense kifo. Cause tunaambiangwa mtu akitaka kuenda ye ufeel. Na kuna signs anaweza kuonyesha maybe ule mtu kama alikuwa ule mgonjwa ile zaidi zaidi, na maybe hakuwa anakula, mtu atakula, wewe mwenyewe ushangae ni nini, but hautajua ni kwenda anaenda. Kama alikuwa mtu aongee, hiyo siku ataongea kuongea ingine hujaisikia. Ile time una feel like mtu wako anakuja kurecover, hiyo ndio time anakuanga ana communicate, but hatukuangi tunajua. Watu wengi ni ngumu sana kurealize. So Baby Neillah kitu alifanya na mamake haku notice. Hey, huyu mtoto bwana, hii kifo yake imeuma kila mtu kabisa, alikuwa anapendwa. So huyu mtoto alienda kaambia auntie yake anataka nani? Anataka baby sister.
Auntie, you're asking auntie why? You don't have a sister? Why? And what did she tell you? She doesn't know. Me, I want a baby boy, mama. You want a sister? How about you have both, a baby boy and a baby sister and a baby brother? Is that a good idea? Hey, you just want a baby sister? You see now, that's why you don't have a sister, because me, I want a brother, you want a sister. Now, and you don't want us to get two. Okay. Now, can you give me a smile? I want to take photos of you. Smiley. Hey, the prettiest girl in the whole world. Give me a smile. Hey, you look so cute. Hey, another one. What? Aya. Wait, what? Another one. Hey, give me a pose. Do this.
Unajua like mamake hakuwa anaamini. Akakuja akauliza auntie yake pale. Kwa mlisikia, mliona kwa clip akimuuliza ati Baby Neillah uliambia auntie unataka baby sister. Unajua watu kao kuna zile njia wao wenyewe wanataka kucommunicate. Mtu kama ule kama like hataki kitu utaona sura yake imechange ama analia. Kama anataka kitu atafurahia, atasmile and all that. Hivyo ndo wao ucommunicate. And the good thing about Baby Neillah, alikuwa anajua kutext, alikuwa anajua kuchat. Like alienda kwa WhatsApp and akatext mamake na akamwambia yeye anataka baby sister, anataka mamake apate ball, akae cartoon. Na mamake hakuwa anaamini hizi story zote, cause hiyo ni kitu pia imeshtua kila mtu. Kumbe hii time anamwambia anataka baby sister, like ni kama alikuwa tu ana feel like no mom, I'm not here, I'm not like going to be with you forever, mi naenda, that's when yani ni kama tu hey, my lord. Huyu mtoto akachat mamake, mamake like hakuamini, akaenda kwa YouTube kwa search bar Mtoto amesearch how do people get pregnant and all that. Like, huyu mtoto alikuwa serious na kwenda yake, alikuwa anafeel anaenda na maybe hakuwa anataka mamake aje bila mtoto, 'cause Neillah was the only daughter wa Wam. Alikuwa anajitanga Ruth Wams. Yeah, if I'm not wrong, hiyo ndio jina hujiita. And nakumbuka birthday yake ilikuwa birthday kubwa sana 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 sana. Hiyo birthday ilikuwa kubwa sana, yani alikuwa karembo. And guys, we, huyu mtoto si ako na nywele supu? Mtoto ako na nywele. Mnasemanga nywele, mnakosea, mnasemanga yangu, mnakosea. Mtoto alikuwa na nywele. Oh my God. So wakaenda birthday. Hiyo siku wamecelebrate birthday, 'cause birthday yake kuwa on 14th, siku ya Valentine's, wamecelebrate birthday vizuri, magift nini nini. Amefurahia, like she was totally, totally happy. Very extremely happy. We. So after birthday yake, the next day on date 15, that was on a Sunday, that's when baby Neillah rested. Wa? Hiyo kitu imeshtua watu, like watu hawakuwa wana believe that this baby is normal, is no more. Oh my God. Kuna wenye walikuwa wanauliza baby Neillah alifanya nini? Like, this baby alizaliwa na a condition. Alizaliwa na a condition. Ni vile sikumbuki hiyo jina. Hii jina ni inakaa tricky tricky, but ni condition yenye ina, like, unapata as mtoto ana grow, muscles zinaendelea kukua weak. Vile ana grow, vile anaongeza miaka, muscles weak kabisa. So hiyo ndio condition alikuwa nayo, na inakaa ni a very dangerous condition kama hauna mtu mwenye anakupenda na mtu mwenye anakuangalia ile zaidi zaidi. But for this mama tried. Kama daktari walikuwa wamempea miaka 2 ya kuishi, but amepiga like miaka 6 juu. Ni 6 juu ya hiyo yenye daktari alikuwa amemwambia. Na mnasema hakuna Mungu. Mko hapa mkisema hakuna Mungu. Huyo ni Mungu, that is God. My God. Oh. Na hiyo ni condition mbaya sana. And for the mom, wa? Guys, mjaribu kuongea na huyo mama, 'cause najua right now ako at pro ile kabisa, and pia tumtusaidie. Tujaribu kumsaidia hii time. Oh my God. Imagine ukipoteza mtoto wako wa pekee. Na ule mtoto, vile ule mama alikuwa anapenda ule mtoto. Kama watu wanafeel hivyo wao wenyewe, watu like fans wanafeel wamepoteza. What about the mom mwenye alimzaa, mwenye alimpush, mwenye alilabor? Guys, si rahisi. Si rahisi, like, hii ni time ngumu kwake. Ni ngumu sana kuamini. Kwa sasa, unajua watu wanashindwa, like, huyu ni mtoto wa kugonjeka, hakuwa mgonjwa tutuambiwe, yes, alikuwa na hiyo condition, but hakuna ugonjwa yenye ilimpata at that time tukasikia ati amelazwa ama amefanya nini, but tunaamkia tu. Na ile tuli celebrate, tuliona ma videos za birthday, vile alikuwa anafurahia, vile alikuwa like ana smile kule kwa birthday akiimbiwa, but unaamka unasikia that ameenda. Ai. But hizo news upiga mtu like ukupata tu unaware. Wa, wa, wa. Zile magift alikuwa ameletewa, like, hata mtu alikuwa amegiftiwa kiti ingine na hata ikuwa imemaliza hata hakuwa hata, oh my God. Oh my God. Anyways, vitu zingine tunasemanga ni mipango ya God, na wakati wa Mungu ukifika, anafanya kama yeye, 'cause ni yeye hupeana na ni yeye baadaye hurudi anachukua. So we can't blame God, ni to accept na tuombee hiyo familia. Also the mother, wale marafiki, And Mungu atawapea peace na pia nguvu. Kwa si rahisi kuhandle kitu kama hii. Huh? Neila alikuwa na jina. Neila alikuwa fighter. Yeah, so guys, that is what happened kuhusu baby Neila, and guys, may her soul rest in eternal peace. Tuombee mamake at least akuwe na peace. Najua it's not easy, but through maombi, through encouragement, ata feel at least hayuko peke yake. So guys, let me know what you think. We, hiyo kifo ilikupataje? 'Cause we sio rahisi. Hebu nijue pale kwa comment section, comments zenu pale, and tupatane kwa the next video guys. Don't forget to subscribe, like, comment and also turn on the notification bell for more videos. So bye bye guys.